Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Albamu ya nne na ya mwisho kwa rapper Kendrick Lamar ilitoka miaka 5 iliyopita mwaka 2017 inayoitwa Damn, ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa sana paka kufikisha jumla ya units za mauzo 600,000 ndani ya wiki ya kwanza tu tangu kutoka kwa albamu hiyo, na ni miaka 5 ya ukimya wa rapa huyu bila kuachia albamu yoyote mpaka ambavyo hivi karibuni alivyothibitisha kuwa Mei 13 anakuja na albamu yake ya tano itwayo The Morale and the Big Stepper, na tayari taarifa zimekwisha kutoka kuwa kutokana na mashabiki kumiss rapa huyu, huenda album hii ya The Morale and the Big Stepper ikafikisha units za mauzo 350,000 kwenye wiki ya kwanza tu tangu kutoka kwake na kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200, licha kuwa mashabiki wanasema huenda ikauza zaidi ya hapo.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Leo April 26, miaka 3 iliyopita tulipata filamu ya Avengers Endgame iliyotoka mwaka 2019 tarehe na mwezi kama huu. Filamu hii ilikuwa na mauzo makubwa sana tangu kutoka kwake na kuweka historia upande wa kiwanda cha filamu kwa nchini Marekani, na sio hivyo tu, na mpaka sasa kuwa filamu ya pili ulimwenguni kwa kuingiza kiasi kikubwa cha fedha takriban dola bilioni 2.7 upande wa box office. Ukumbuke pia kwa ukubwa wa filamu hii ilikuwa nominated kwenye tuzo kubwa za Oscar kupitia kipengele cha Best Achievement in Visual Effects.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Baada ya kuachia albamu yake ya kwanza kwenye career yake ya kimuziki itwayo Rave and Roses, msanii kutokea nchini Nigeria Rema anakuja na world tour ya albamu hii itwayo Rave and Roses World Tour, na tayari amekwisha kuachia list ya nchi ambazo atatembelea kwa kufanya performance ikiwemo France, Australia, Denmark, Gambia, German, Dubai, Italy, Canada, South Africa, Belgium, Rwanda, Uganda, Tanzania, Haiti, Nigeria. Lakini pia amesema kwamba atazidi kutangaza maeneo mengine ambayo atahusu kupitia Rave and Roses World Tour.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Niliwahi kukupatia story kumuhusu Drake Fake kutokea Canada, ambaye huyu jamaa alianza kujipatia umaarufu mara baada tu ya kuanza kwa pia kwenye clubs, kuiga mwonekano wa Drake, lakini pia kufanya performance kwa kuzimba kazi za msanii Drake, na tamara ya rapper Drake kufahamishwa kwamba kuna mtu ambaye anatengeneza pesa kupitia jina lake. Akumind akasema kila mmoja ana nafasi yake ama ana njia ya kujipatia mkwanja, so mwache tu aendelee hivyo hivyo. Na mwezi huo Lil Durk alienda live na mtu ambaye ni lookalike yake, ni mtu ambaye anafanana naye sana. Sasa huyo Lil Durk fake ama Lil Durk lookalike pamoja na Drake lookalike wameweza kukutana kwa pamoja kwa kuiachia video ambayo imeonyesha Drake fake akiperform moja kati ya kazi ya msanii Drake, lakini pia Lil Durk fake akiperform single ya Lil Durk, na video hii imekuwa na mapokezi makubwa sana hasa upande wa TikTok kwa mashabiki wa Lil Durk pamoja na mashabiki wa Drake.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Kesi inayokabili familia ya kina Kim Kardashian ya takriban dola milioni 100 iliyofunguliwa na Blac Chyna kutokana na familia hii kuicancel season ya pili ya reality show ya Blac Chyna na aliyekuwa mpenzi wake Rob Kardashian itwayo Rob and Chyna imeendelea kusikilizwa na wiki hii siku ya jana huko Los Angeles mahakamani, Kylie Jenner alitoa ushuhuda wa jinsi ambavyo Blac Chyna alimtishia kuuawa, kama ambavyo Kris Jenner last week alitoa ushuhuda huo mahakamani ya kuwa watoto zake, yani Rob Kardashian lakini pia Kylie Jenner, waliwahi kutishiwa na Blac Chyna kuwa watauawa. Sasa kwenye maelezo, Kylie Jenner alipokuwa mahakamani alisema kwamba kuna siku alilala na kuamka kisha akakutana na message ambazo zilikuwa ni za vitisho kutokea kwa Blac Chyna ya kuwa angemuondoa uhai na kutuma pia emoji za kishetani, na kwa kipindi hicho ndicho kipindi ambacho Blac Chyna alikuwa ameachana na Tyga, and by then Kylie Jenner alikuwa ameweza kuhook up na Tyga, lakini alipokuja kuona ya kuwa Blac Chyna ameanza kudate na kakake Rob Kardashian hakuwa na noma kabisa, na ilifikia hatua akaamua kualika kwenye mjengo wake wa Hidden Hills ambako aliwaacha waweze kuishi kwa pamoja na Rob Kardashian pamoja na Blac Chyna, na alivyoulizwa ya kuwa kama aliwaruhusu kuishi kwenye mjengo wake huko Hidden Hills kwenye mansion yake, je, walikuwa akilipa pango? Akasema kwamba hapana, kwa sababu asingemruhusu kaka yake kuweza kutoa kiasi chochote cha fedha kwa ajili tu ya pango kati ni ndugu yake. So hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na familia hii na kesi ambayo walifunguliwa na Blac Chyna akidai pesa dola milioni 100. Na hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man.